Mzee wa Mikito Nunu.
Ambazo zimetoka kipindi hiko YouTube huku umeziposti 2019, 18, 17. Hii ilikuwaje?
Sikuwa active YouTube. Kwa hiyo zimeanza kupostiwa pale nilipoanza kuwa active.
Ah, okay. So siku hizi YouTube ni unaiaminia?
Mi ni mpya YouTube tuseme.
Eti mpya. Sawa. Machozi Bendi inaendeleaje?
Bendi haitwi Machozi Bendi. Tushakataa kila kitu chochote kinachohusiana na machozi. Hata mimi pia nilishaambia watu wasiniite Binti Machozi.
Ah, okay.
Ni the band ambayo tunapiga kila tutakapokuwa na event. Kuna baadhi ya watu ambao najua wana appreciate, especially fans. Mimi nafikiri appreciation inashindwa kuonekana labda media ndio wazi appreciate. Lakini ukitaka kujua watu wana appreciate ni ukiangalia mwitikio wa watu wanaokuja kwenye shows na watu wanavyopokea nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo nikisema Watanzania hawa appreciate nitakuwa sina shukrani.
Uongo. Yeah.
Watanzania wana appreciate sana.
Nasikia pia zile
Mimi
Ni media, labda unakuta mtu media wanaongelea vitu vingine, hawaongelei uhalisia wa kitu cha mtu fulani.
vingi.
Yaani hawampi msanii credit zake. Kwa hiyo
Yeah.
labda kunakuwa na ugumu kukufikia pengine.
ni walaumu nyinyi.
Yeah, pengine unaweka uzio huu.
Kwani kuniongelea mpaka unifikie?
Kwa sababu kuna mambo mengine inabidi wewe ndio
Kuongelea mpaka kumfikia. Ndo hapo nilipokuwa nasema huo ni nishakuelewa.
utoe maelezo.
Ndo hapo sasa naposema mimi kwamba huo ni unafiki.
Okay,
Kwa nini naseme yeye wakati nyote
No,
ngoja niseme kitu kimoja.
mnaenda?
no, ngoja ajibu.
Unapokuwa unamuongelea Beyonce na ukimsifia, huwa umemfikia?
No,
Mbona unapata information zake na unazielezea?
kuna information ambazo zinatakiwa zijibiwe na mtu, lakini pia kuna information ambazo tunaweza tukazungumza kuhusu Jide. Kwa mfano, tulikuwa off air hapa, nikamwambia mimi nafahamu wewe ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana Twitter, na mostly hata kazi zake akitoa unaona ni watu wengi tu wana support, na unajua kabisa hii parody hii ni nini, hii ni mtu fulani tu anaposti for love.
Yeah.
Sema Watanzania hawa appreciate au Watanzania wananichukulia poa, unakuwa unakosea. Kwa sababu unaona kama hivyo watu wapo wana support wapo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini watu wanakupenda Twitter?
Na huwezi kusema sijui hivi. Unajua mtu, mimi naweza nikajua kwa nini nampenda mtu, lakini siwezi kujua kwa nini mtu ananipenda. Yaani hiyo inabidi mtu ndo aseme yeye kwa nini
Unaweza ile expression.
Kwa nini wao ndo wana majibu?
ananipenda. Yeah, mimi niko humble, naongea tu na kila mtu, najibu kila mtu.
Na nadhani hapo sasa mnapata majibu kwamba Lady Jaydee ni mtu wa watu.
Yeah.
Mimi ninachojaribu kukisema kama sehemu ya system, unajua mimi ni sehemu ya system, siwezi kukimbia. Ni sehemu ya system.
Okay.
System inahitaji kidogo kuanza kwa
Msanii moja kwa moja. Unajua sio kweli kwamba msanii kila saa yuko available. Na ndio maana kuna kuwa na wasaidizi ambao ni lazima upate na msaidizi wake uongee naye ndio apange vitu.
kabisa.
Haiwezekani kila kitu unaongea na watu.
Hayo yaishie leo hapa.
Haiwezekani.
Yaani hilo liishe mzee mwenzangu.
Ngoja, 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 ngoja.
Sawa, sawa.
Nitafuteni mimi kabla mjafikia Jide.
Mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo na hilo, lakini kuna kitu ambacho na labda Jide atasaidia kwa sababu yuko kwenye game muda mrefu.
Eh, okay.
Labda ni mfumo ambao wasanii wetu wa Kitanzania wamejitengenezea. Ndio maana unaona mtu anaona ni rahisi zaidi kumfikia msanii, au ni kuna ugumu kumfikia msanii, au mtu wake pia anakuwa na sijui ni nini. Wewe utazungumza, labda mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuzungumza anafanya inaonekana kama yule msanii hataki kuongea na vyombo vya habari au vipi.
Au ana barua kama hizo.
Labda Jide azungumze yeye, aone aseme mazingira.
Kwa hiyo nyewe mnaona kama mimi sitaki kuongea na vyombo vya habari.
Ah, no, no.
No, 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 no. Yaani
Kwa vyombo vyako
No, wewe mbona hapa unakuja?
nishamuelewa.
Mbona unakuja? Ngoja, ngoja,
Nishamuelewa.
Okay, kitu kimoja ni hivi,
ngoja.
Nishaelewa, yeah.
ni kwamba mimi huwa sifanyi interview kama sina kitu cha kuzungumza.
Ngoja, ngoja.
Unaweza ukakuta mtu anakuambia tu njoo kesho kwenye interview tunataka tuzungumze, namuuliza tuzungumze nini? Kwa sababu sina release mpya, sina kitu chochote, unataka nije nizungumze nini? Kwa sababu interview radio inapokuita yenyewe inapata content.
Okay.
Okay, mimi napata nini wakati sina kitu? Kwa hiyo kama sasa hivi nina wimbo mpya na mimi nahitaji kupromote, utakaponiambia njoo tuzungumze, it's a give and take. Wewe umepata na mimi nimepata. Yaani huwezi kuniita tu huko nimejikalia nyumbani sina chochote, sijatoa mwimbo mwaka, umekosa mtu wa kuongea naye, JD njoo kwenye interview.
Win win.
Come on.
Come on, man.
Ufanya nini?
Alafu kuna zile chochote mashabiki wanasikiliza right now.
Labda especially ambacho hujaulizwa na unahisi kwamba mashabiki wanataka wakisikie.
Yeah. Sure.
Okay, natumaini mtaipenda na mtaipokea kwa sababu ni album ambayo ina nyimbo nzuri kali, imewakilisha hisia tofauti tofauti, nyimbo 20 sio mchezo. Kwa hiyo mwaka huu kuanzia Januari hii mpaka Disemba mna uwezo wa kusikiza wimbo mmoja mmoja na ziada. Kwa hiyo kwanza mna uwezo wa kusikiza nyimbo mbili kwa mwezi.
Okay.
Nice.
Mkaenjoy.
Tunaruhusiwa kumruhusu kwenye mic shabiki yako mkubwa.
Karibu sana.
Karibu Rehema.
Mzee wa Mikito Nunu.